Shule ya sekondari ya Hananasif kutoka manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam ilishiriki mradi wa Uwezo Award 2021. Mradi huu huendeshwa na shirika la Great Hope Foundation kwa njia ya mashindano katika shule za sekondari, ambapo kupitia miradi bunifu inayofanywa na wanafunzi huwapa fursa ya kutambua, kuthamini na kuendeleza uwezo wao ambao mara nyingi hauonekani moja kwa moja darasani. Pia, sehemu kubwa ya miradi hii huwapa wanafunzi ujuzi wa kijasiriamali. Katika Uwezo Award 2021, shule hii ya Hananasif Sekondari ilifanikiwa kupata tuzo ya fedha, yaani Silver Trophy, baada ya kuwa washindi wa 26 kati ya shule 224 zilizoshiriki mradi huu kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani?
Kwa mwaka 2021 tulifanya miradi ifuatayo. Kwanza, tuliamua kushona barakoa. Kwa sababu gani tulishona barakoa? Kwa sababu ili kuepuka kueneza ugonjwa wa corona, na hizo barakoa hizo tuliamua kuwasaidia watu ambao walikuwa wana uhitaji. Na pia tukaamua kutengeneza ndoo za kunawia mikono. Hizo ndoo za kunawia mikono tukatengeneza na mabomba ili watu wanawe mikono na tuepuke kueneza ugonjwa wa corona. Pia tuliamua kununua vitabu vya literature. Kwa hapa shule vitabu vya literature vilikuwa vichache sana. Kwa hiyo tukaamua tununue hivyo vitabu ili vitusaidie kusoma. Na pia tuliamua kutengeneza sanitizer, ambayo sanitizer tuliwagaia watu. Kimfano watu wakitoka kula wanapaka ile sanitizer. Mradi mwingine ambao tuliofanya ulikuwa ni kutengeneza sanduku la huduma ya kwanza. Yaani hapa shule kulikuwa hamna sanduku la huduma ya kwanza. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza hivyo kwa sababu inaweza katokea mtu akawa na homa, tukaweza kumsaidia katika ile sanduku. Au pale watu wanaweza wakacheza michezo mbalimbali, wanaweza kaanguka, hilo pia tukaweza kuwasaidia katika hilo hapo sanduku. I mean mule ndani ya sanduku kulikuwa na vitu mbalimbali kama Panadol, plaster na vitu vingine mbalimbali.
Pesa za kufanyia mradi wetu tulizipata kwa kulima mboga mboga. Kulima mboga mboga huko tulilima mboga kama majani ya maboga, majani ya kunde, mchicha, matembele. Tukazilima zilivyokuwa, then tukazivuna, tukaanza kuziuza. Tukauzia walimu, tukauzia wafanyakazi wa hapa shuleni kwetu, tukauza hata majumbani. Pia tukatengeneza sabuni ya maji, ambayo hiyo sabuni tulivyoitengeneza tukaiuza, pia ikatuingizia kipato. Na pia hapa shuleni kuna talents mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na hizo talents tukaamua zile talents tukawa tunazigawa madarasa mawili. Kuna talent ya kudansi na kuigiza likawa linatumika darasa hili, na pia darasa jingine likawa na talent ya kuimba labda na fashion show. Kwa hiyo wanafunzi wakawa wanachangia 200 200 ili wapate kuona talent. Kwa hiyo kutokana na zile hela za viingilio ikatusaidia katika kufanya miradi yetu ya 2021.
Changamoto gani walipitia katika kufanya mradi huu?
Katika mradi wetu wa 2021 tulipitia changamoto ambazo ni ushirikiano baina ya wanafunzi wenzetu. Katika mradi wetu wa mwaka 2021 tulikosa ushirikiano baina ya wanafunzi wenzetu kwa sababu wale wanafunzi wenzetu walikopo wanakatishana tamaa wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano tukiwa tunachangisha michango, wanaambiana kwamba hata haina maana, lakini kwa jinsi sisi tulivyokuwa tunahamasisha, baadhi ya wengine walikuwa wanakubali, baadhi ya wengine walikuwa wanakataa. Na pia changamoto nyingine tuliyopitia ni muda, sababu hii miradi yote inayofanyika inahitaji muda sahihi, na pia sisi kama wanafunzi tunabidi tupate muda mzuri wa kusoma. Changamoto nyingine pia tuliyoipata ni fedha. Fedha ilikuwa ni sisi kama wanafunzi tulikuwa hatuna cha kufanya cha zaidi kitakachoweza kufanya kutupatia pesa zaidi kwa ajili ya kuendesha ile miradi. Pesa tulizokuwa tunazikusanya zilikuwa hazikizi kama au hazitoshi kwa ajili ya kuendesha miradi yote kwa muda sahihi na uliohusika. Kwa hizo ndizo changamoto ambazo tulikuwa tumezipata kwa mwaka 2021.
Jambo gani wanajivunia kujifunza katika ushiriki wao kwenye mradi huu?
Imenifunza kwanza kujiamini. Kujiamini kivipi? Kwamba ninaweza kufanya kitu fulani. Kutokana ukiangalia kufanya miradi hiyo yote, labda kutengeneza barakoa, kufanya vitu mbalimbali, sio kitu kirahisi kwa mtu kama mimi au mwanafunzi yoyote. Kwa hiyo ilinijengea kujiamini kwamba kumbe naweza.
Kwa hiyo baada ya kushiriki kwa mara ya kwanza nikaona ninaweza. Pia ikanifanya niwe na ushirikiano na wanafunzi wenzangu. Unakuta sometime unaweza ukawa darasani, yani umekaa tu, yani hauna ushirikiano na wanafunzi wenzako, unaona kama vile wale, wale. Lakini kutokana na kufanya hiyo miradi kwa pamoja, ikanijengea ushirikiano na uhusiano mzuri na wanafunzi wenzangu.
Nimejifunza ujasiriamali. Ujasiriamali kivipi? Kwa sababu tuliweza kutengeneza sanitizer, pia tuliweza kutengeneza sabuni. Kutokana na huo ujasiriamali tumepata katika miradi huo, mimi kama mimi nina uwezo tena baada ya kumaliza form 4 nikajiajiri badala ya kusubiria ajira. Kwa hiyo nakuwa nafahamu kwamba kitu fulani kifanyike, vitu gani vifaa vinavyohitajika, sabuni inatengenezwaje, kivipi nitaweza kutengeneza ile sabuni na kwenda kuiuza na kupata faida au nikapata fedha ambayo itanisaidia mimi kwa muda huo.
Kwanza nilijifunza ushirikiano. Ushirikiano ni kitu muhimu sana katika jamii. Pia nilijifunza kushona barakoa. Nilikuwa sijui kabisa hata kushika cherehani. Nilijifunza pia hicho. Alafu pia nikajifunza pia kutengeneza sanitizer maabara.
Nimejifunza kujiamini kwa sababu nilikuwa kila nitakapotembea katika shule nikishiriki katika matamasha mbalimbali, nilikuwa nikiona wanafunzi wenzangu wakijiamini. Hivyo basi na mimi iliniwezesha kujiamini, kuwa na confidence ambayo ningeweza hata kusimama mbele ya watu wengi na kuweza kuzungumza na watu wengi, kwa sababu mimi nilikuwa muoga. Kwa hiyo sasa hivi sio muoga tena, nina confidence, najiamini.
Baada ya kuweka talent show na kutupatia vipato, kutupatia fedha ya kutengeneza miradi, nimejifunza kwamba tunavyoweka talent shuleni mara kwa mara inaibua vipaji vya watoto na kumtengenezea mtoto confidence.
Mwalimu alikuwa na haya ya kusema kuhusu ushiriki wa wanafunzi kwenye huu mradi.
Mimi nimeona ina faida kubwa kwa sababu inaleta hamasa kwa watoto katika kujifunza vitu mbalimbali. Lakini pia inawajengea uwezo wa wanafunzi kuweza kuwa mahiri, kuwa viongozi watarajiwa. Kwa sababu wanakuwa wana ujasiri wa kuweza kujieleza mbele za watu na kuonyesha vitu ambavyo wamejiandaa. Na pia inawafanya wanafunzi kuweza kuipenda shule. Kwa sababu mwanafunzi anapokuja shuleni kukaa hamna entertainment nyingine yoyote, ni kujifunza tu na kuondoka. Ni wachache sana ambao wanapenda shule. Lakini kama kutakuwa na entertainment mbalimbali, inakuwa ni rahisi kwa mwanafunzi kuweza kupenda kuja shuleni kila siku. Kwa hiyo mimi hawa wanafunzi ambao walikuwa kwenye Uwezo Award na wanaendelea kuwa kwenye Uwezo Award ambao wengine wamemaliza, wanaendelea kuipenda kwa sababu pia tuna furaha, kuna baadhi ya wanafunzi wetu pia wamewaajiri huko. Wanapata kipato. Kwa hiyo tumeona ina faida na wengi wanatamani kujiunga. Inakuza pia vipaji. Ina maana kama vitaendeleza vipaji vyao, watakuja kuwa viongozi bora katika taifa letu la Tanzania.
Na huu ndio mradi ambao uliwapa wanafunzi wa Hananasif Sekondari ushindi katika Uwezo Award 2021.
Chukua hatua.
Onyesha uwezo.
Onyesha uwezo.
Chukua hatua.